Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Upashanaji Media inaendelea kufanya utume wake wa kujitolea katika nyanja ya upashanaji habari. Kwa ufupi, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu anayoendelea kutukirimia kupitia utume, na kipekee ninakushukuru wewe mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wetu kwa kuendelea kutuamini, kutufuatilia, kushiriki pamoja nasi katika utume wa upashanaji habari na kutuwezesha kwa kusubscribe na kubofya ama kubonyeza alama ya kikengere mbele ya neno subscribe, lakini pia kwa kutoa maoni yako ama neno lako la baraka ama shukurani. Kwa hakika inadhihirisha ama itadhihirisha dhahiri shairi kuwa chaneli yetu ipo active ama ipo hai. Kipekee ni washukuru wafuatiliaji wetu kutoka nchi mbalimbali na kwa idadi kubwa kama inavyoonyesha katika ripoti ama takwimu ama grafu ya chaneli yetu, ndugu zetu kutoka Kenya na Marekani. Saluti sana, asanteni sana. Leo tunapotimiza miaka kadhaa hivi ya kumshukuru Mungu tangu utume huu tuanze nao kindakindaki, nikualike ushuhudie utume huu unavyosonga mbele kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji amefika katika maeneo mbalimbali yaliyopo pembezoni na kuibua ama kupaza sauti ya kitume kwa jamii iliyopo pembezoni. Japokuwa mazingira ni magumu na pengine ni hatarishi kiafya na maisha pia katika kuifikia jamii iliyopo pembezoni kutokana na rasilimali fedha, miundombinu na vitendea kazi, lakini ili kujitia shime, tunapaswa tujiulize, enzi za wamisionari, wakati miundombinu ikiwa haipo kabisa, kama sio duni, usafiri wa wanyamakazi kama punda, ng'ombe na kadhalika vilitumika, waliwezaje kufanya umisionari? Basi tunapaswa tujitie shime, kujifunga kibwebwe na kumshukuru Mungu kwa zama hizi za sayansi na teknolojia, tunaweza kupenya na kufika kila mahali kama unavyoona. Karibu nikupitishe mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji nikiwa katika utume.
Hiki ndicho kiteputepu hiki bwana, kama ulikuwa hujawahi kukisikia ama hujawahi kukiona, umesikia tu, basi ndio hiki bwana. Huku ni Msangano hii, unaona eh? Alafu huku ndio tunaita Chindi, na ukipita huku katisha, unaona ile milima kule, ile milima ya ni safu ya Liamba Liamfipa, hiyo milima, alafu kwenda Chapo au Tunduma, yani huku ni simple, yani shortcut kinoma noma. Basi ndio hivyo, na kama ambavyo kuna ujenzi unaendelea wa daraja kwa juu kule, kuna kiteputepu kama hiki endapo ujenzi utakamilika, basi hii itakuwa ni shortcut kuliko ile kuzunguka, unapita unakwenda Mlowo alafu ndio unakwenda Tunduma. Yani hapa ni dakika 0, bajaji zinakatisha hapa shilingi 6,000 nauli kutoka Tunduma ama Chapwa kuja Msangano. Lakini ukizunguka kupita kule Mlowo shilingi 9,000 mpaka Mlowo, alafu bado tena kama unataka kwenda Tunduma kuna hela nyingine kama shilingi 3,000 hivi au 2,000. Mambo yenyewe ndo haya tena unavyoyaona. Ndio hivyo unaona bwana, huu nao ni utalii huu.
Komenti yako ni muhimu sana, walau kupata neno amina, amen ni baraka kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukiwashirikisha familia ya Mungu katika magrupu ama mitandao mingine ya kijamii, taarifa hii utakuwa umeshiriki kindakindaki utume huu wa upashanaji habari. Kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, utakuwa umewezesha utume huu kuzidi kusonga mbele. Na kama yote yatakuwa hayajapata muda wa kuyatenda, basi hata ukilaiki hautakuwa umekosea. Nitakuwa nikikuletea yale niliyoyaona ni vema na haki, nawe ukayaonja katika utume huu ambayo tunayafanya kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Sina la ziada. Ndimi mpashanaji wako Anko Tom Mpanji. Saluti sana kwako.